Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Tukio ambalo liligusa hisia za Watanzania wengi sana, tukio la binti kubakwa na vijana ambao walimbaka na kumrawiti, lakini pia kibaya zaidi ni kwamba wakawa wanamrekodi video. Unakumbuka ni tukio ambalo lilikwenda viral sana, yaani sidhani kama kuna mtu ambaye hajasikia kuhusu hili kwa sababu liligusa watu wengi sana na watu wengi sana walipaza sauti kwa tukio la kikatili la kinyama ambalo vijana hao ambao inasadikika walitumwa na afande walifanya tukio hilo. Jeshi la polisi kama unakumbuka, walianza kufanya uchunguzi wao kuwatafuta wote ambao wamehusika na kufanya tukio hilo la kinyama na la kikatili. Kama unakumbuka tulikusogezea hapa taarifa, jeshi la polisi wakadai kuwakamata vijana wanne ambao walihusika kufanya ukatili huo, lakini vijana au watu wawili bado walikuwa wanaendelea kutafutwa. Lakini hapo hapo kuna watu wanne walikamatwa kwa kusambaza video, ile video ambayo ilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kana kwamba wao ndio walikuwa waanzilishi wa kusambaza hiyo video. Lakini pia watu wawili walikamatwa kwa kuzusha habari za uongo. Kama unakumbuka pia jeshi la polisi walikanusha taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba binti aliyebakwa na kulawitiwa amepoteza maisha, lakini pia wengine wakadai ya kwamba mama wa binti aliyebakwa na kulawitiwa amepoteza maisha. Kwa hiyo wawili pia wakakamatwa. Ni jambo ambalo bado watu walikuwa wanasubiria kuona watu ambao wamekamatwa basi wafikishwe mahakamani, lakini pia ambao bado hawajakamatwa jeshi la polisi waendelee kuwatafuta. Lakini jambo hili limekuja kuibua sura mpya. Unakumbuka nilikwambia tukio hili according to jeshi la polisi walivyotoa taarifa yao ni kwamba tukio hili lilifanyikia Dodoma. Ukatili huo vijana waliufanyia Dodoma. Sasa tukio hili limeibua sura mpya baada ya jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kudai ya kwamba limekamilisha uchunguzi wa kesi na wakabili vijana wanaodaiwa kutumwa na afande. Limesema vijana hao wamekiri hawakutumwa na binti anayedaiwa kutendewa tukio hilo anaonekana alikuwa anajiuza. Umeona mkeka jinsi ulivyogeuka? Wanasema wao hawakutumwa lakini pia binti ambaye alifanyiwa kitendo hicho alikuwa anajiuza. Hivyo ndivyo ambavyo vijana hao wamedai hivyo. Ni jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, wao wanasema kwamba wamekamilisha uchunguzi. Umeona eh? Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya amesema jalada la kesi ya vijana watano ambao wanatuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limeshakamilika. Vijana hao wanaodaiwa kutumwa na afande wanne kati ya sita wameshakamatwa ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo liliibua mijadala mikali maeneo mbalimbali ikiwemo mitandaoni. Tumeona watu wengi mno walizungumzia swala hili. Ndio maana nikasema hili swala sio geni kwenye masikio ya watu wengi. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa Agosti 9 mwaka 2024 na msemaji wake David Misime, ilisema video hiyo ilianza kusambaa Agosti 2 mwaka 2024 kupitia mitandao ya kijamii ikiwaonyesha vijana hao watano wakimbaka na kumlawiti msichana mmoja wakidai kuagizwa na afande. Misime alisema watuhumiwa hao walikamatwa katika mikoa ya Dodoma na Pwani, huku jeshi hilo lilikuwa likiendelea kuwasaka watuhumiwa wawili ambao bado walikuwa hawajapatikana, lakini bado hawajapatikana hadi hivi sasa tunavyozungumza. Lakini kupitia RPC Dodoma, Teopista akizungumza kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea, anasema kwamba vijana hao wanadai ya kwamba hawakutumwa na afande, lakini pia binti huyo alikuwa anajiuza.
Kwa hiyo jeshi la polisi linadai binti aliyebakwa na kulawitiwa alikuwa ni kahaba. Sakata la binti anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa na watu watano limeendelea kuchukua sura mpya na kuibua maswali lukuki kama nilivyokuambia, baada ya jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wake wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi Teopista Mallya kusema kuwa vijana wanaotuhumiwa kutenda tukio hilo la kinyama walikuwa kama walevi, wavuta bangi na kwamba mwasilika wa tukio hilo binti alikuwa kama anajiuza kahaba. Kamanda huyo ametoa kauli hiyo iliyoibua sintofahamu na mjadala usiokuwa na majawabu miongoni mwa jamii alipohojiwa na kampuni ya magazeti ya Mwananchi Communication Limited, ambapo katika maelezo yake amesema jalada la kesi hiyo limekamilika na kwamba leo Jumatatu Agosti 19 ambayo ni siku ya leo atafuatilia kuona kama litafikishwa mahakamani. Lakini kuhusu madai ya kwamba vijana hao watano wanaotuhumiwa kutenda kosa hilo wametumwa na mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Afande, kamanda wa polisi mkoa RPC Dodoma amesema uchunguzi wa jeshi la polisi umebaini kuwa vijana hao hawakutumwa na askari yoyote na kwamba katika mahojiano vijana wenyewe wamekana kuagizwa na askari yeyote kama inavyoelezwa. Neno askari au afande ni general, yani la jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari wa jeshi la akiba, ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainisha wazi na tunaliacha hivyo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mashtaka Tanzania DPP Sylvester Mwakitalu amesema jalada la kesi hiyo halijafikishwa ofisini kwake kwa kuwa bado linaendelea kuchunguzwa na jeshi la polisi. Amesema anaamini swala hilo bado linaendelea kufanyiwa upelelezi na jeshi la polisi na kwamba ofisi yake ina jukumu la kukamilisha upelelezi tu pindi litakapofikishwa kutoka kwa jeshi la polisi kabla ya kupelekwa mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa leo Jumatatu Agosti 19 mwaka 2024 na kampuni ya magazeti ya Mwananchi Communication Limited, imeeleza kuwa katika kufuatilia sakata hilo waandishi wake wamemtafuta pia mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai Tanzania DCI, kamishna wa polisi CP Ramadhan Kingai ambaye alitoa maelekezo kuwa ili kupata majibu ya swala hilo watafutwe kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma au msemaji wa jeshi la polisi. Ni swala ambalo kidogo ukijaribu kutafakari mambo yalivyotokea na mambo yalivyokwenda haraka haraka imekuwa ni jambo gumu kidogo. Nimejaribu hapa kupitia watu mbalimbali. Godbless Lema ameandika kwa uchungu sana, lakini pia wakili Peter Madeleka aliposti pia kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akaandika kwamba ili mtu apate leseni na kinga ya kutoshitakiwa kwa ubakaji na ufilaji anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo: moja, awe mgambo; mbili, awe mvuta bangi; tatu, awe mlevi; nne, abake na afile mwanamke anayejiuza; tano, arekodi video na aisambaze. Kwa upande wake Godbless Lema nimekuambia ameandika kwa uchungu mno, lakini pia watu wa Tanzania wamekuwa na maoni mbalimbali, yaani ni tukio ambalo kidogo liliwagusa Watanzania wengi sana, lakini kwa namna ambavyo uchunguzi umekamilika na meza kupinduka, kila mmoja amebaki anashangaa. Kwa upande wake Godbless Lema ameandika, kwani msichana akiwa anajiuza basi kundi la watu lililopewa maelekezo na afande linapaswa kumfila, kumlawiti na kazia zote za udhalilishaji wa hali ya juu na kumrekodi. Upumbavu gani huu mnaongea? Tuna polisi kweli nchi hii au tuna kusanyiko la kundi la wahuni, walevi na wakatili mliovaa sare za jeshi la polisi? Mtoto wako angefilwa na kulawitiwa na video zake kusambazwa, pengine kauli zenu zingejali utu, haki na huruma. Kauli ya kipumbavu sana hii. Mtalipa kila dhambi mnayoitunza kwa maelekezo. Nimekosa maneno yenye tafsida katika kauli hii ili kila mmoja asome uhalisia na ajue upumbavu huu. Naam, hiki ndicho alicho kiandika hapa Godbless Lema. Nimejaribu hapa kupitia maoni ya watu mbalimbali ambao wametoa maoni yao kwenye posti hii ya Godbless Lema. Naam, moja kwa moja tukaangalie Watanzania wana maoni gani.
Huyu wa kwanza anasema, wewe RPC unayetetea huu upuuzi, kama unajua ni uongo unaosema ili kumlinda afande, ulaaniwe wewe na uzao wako. Uzao wako nao udhalilishwe maradufu ya yule binti, na kazi yako iwe chungu kwako na afande wenzio. Lakini pia huyu mwingine anasema, da, nawaza angekuwa mtoto wake angepata nguvu ya kumtaka aliyotamka, ya kutamka aliyotamka. Polisi mnatukatisha tamaa. Mwingine anasema, ila Watanzania bwana, na sisi bado hamjaelewa tu mpaka leo. Hili kundi la wahuni linalojiita jeshi la polisi liko kwa ajili ya serikali ya CCM tu na viongozi wake wa juu kwa kuwalinda wao na maovu yao. Yule kijana wa Karatu aliyekalia chupa ilipita na huyu ndiyo imepita hivyo. Kwa hiyo sisi Watanzania ndiyo wapumbavu kabisa, maana tumebaki kelele tu kwenye mitandao na kucheka kama wajinga tu, na bado tunanyooshwa vizuri. Tutabaki kusema sio sawa, na hii serikali ya uonevu imeshatujulia kweli kweli kuwa sisi ni watu wa kelele mingi, basi wao wanasonga mbele. Tusipoamka na kuchukua hatua bado. Angalia Wamasai kule Ngorongoro, wao wameamua yale ndiyo maamuzi sahihi. Bila hivyo mtaona kwanza, mtaona mfano kwenye huu uchaguzi wa Novemba 27. Mwingine anasema kwa hiyo hawana hatia wale, hata kama ni kahaba anastahili adhabu ile, au pia na kama ni kahaba ni kanuni gani inamtambua kama ni kahaba? Pia ni neno pia linazidi kumdhalilisha kwenye jamii. Kwa hiyo hata nyie mnasema kahaba, mna ushahidi gani au ni kigezo gani kimetumika? Basi tu sheria nilisha ya chaga njiani, ningefafanua vizuri zaidi ya hapa kunielewa zaidi. Mwingine anasema akiwa anajiuza ndo abakwe alawitiwe. Lakini pia mwingine anasema maskini afande wangu pendwa, wameshamtia doa kawa wahalifu hawa wahalifu. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba natamani mtoto wa polisi au kiongozi mmoja mkubwa afanyiwe ukatili ule, halafu tuone kama mtakuja kutoa statement utumbo kama huu. Mimi ningependa ili niliache kwako sasa, nawe ambaye umetazama video hii utuachie maoni yako na mtazamo wako, lakini kidogo ni tukio ambalo liliwagusa Watanzania wengi, lakini ripoti na uchunguzi ulivyofanyika kidogo limekuwa ni tukio la kusikitisha. Ukiangalia kauli kama ambazo watu wanazitoa kwenye maoni, unaona ni kwa namna gani watu wameumizwa. Kwa hiyo tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali na mengi zaidi ya hapa. Je, hao waliokamatwa watafikishwa mahakamani na mwisho wao utakuwa ni upi? Tutakuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi, lakini muhimu, maoni yako kwenye swala hili ni yapi?